Good evening and welcome to another episode of The Mara Eye. This is the Youth Chat. I'll be your host today, Franco Duor. And on the panel, I have a variety or a number of guests today who have joined us on our topic of today. We are going to be discussing on why people do cheat in a relationship. And before that, let me take this opportunity for them to introduce themselves. Let me start by my side.
Hello, I'm Nafula Lydia.
Yes.
Hi, I'm Maureen Atieno.
Yes.
Hello everyone, I'm Kasimu Josephine.
And And
Steve Okumu.
Hello everyone, I'm Malkia Nafula Alice.
Like Malkia Binte. Oh yes, welcome to our panel. And on this other side we have And this.
John Kenywa.
What's up, big people? I'm Stephen Musyoki.
Yo, yo. Are you a Rastaman?
Yeah, man.
And finally, Her Excellency Wangari Marega.
Ati her what?
Her Excellency.
Excellency, like Mheshimiwa Haidhuru. And you can find me on our social media feeds, on The Mara Eye, that is our YouTube channel. You can find me at Frank Generali, that is on both my social media pages. Now, why do you think that people cheat in relationships, Madam Her Excellency?
Okay, according to me, why are people in a relationship in the first place? What's a relationship? Quite a number of people think like being in a relationship is just about sex and nothing else. And people think cheating is just when you go and have sex with another person. But in real sense is when you transfer what you were sharing with that person, the intimate relationship, like what you mean, and then you start sharing it with someone else. I think that's what is cheating.
That is what is cheating according to you.
According to me.
Okay. You, Steve, what is cheating according to, why do people cheat in relationships in your own context?
According to me, I think cheating is just a virtue that people just adapt. You find that people just have that thought of the cheating, and then because you are in a relationship with someone, you find that maybe it's not satisfying me. You decide to...
What do you mean by saying it's not satisfying you?
Maybe back.
Oh, packaging, sawa, tumekupata. Why do people cheat in relationships?
Kwangu mimi kwanza kabisa niseme kwamba utalingana na lengo la uhusiano wenyu. Hilo ndilo jambo la kwanza kabisa. Wewe ukiingia katika uhusiano una lengo gani kuhusu huu uhusiano? Hilo ndilo tu naweza sema.
Wengine wana lengo ya kuenda kutafuta packaging. Yaani wanasema ile kupewa vitu anachukua anaweka. Haya, tuko hapa kwa dada yangu, si ndio? Sio dada langu.
Okay.
Oh.
So I feel people cheat because we fail to understand the love languages of our partners. So you find when your love languages are differing, you feel this other person is not doing enough. So you go outside, you're trying to find this person who has the same love language as you have.
The love language. Hey, another new concept. Yes, why do people cheat in relationships?
Me?
Okay, why would you cheat in a relationship? Not why do people cheat in a relationship?
I will cheat if someone is not contented with me.
You would cheat.
Yes.
Uko na guts za kucheat.
I have.
Yeah.
That's it.
Whoa. Why do people cheat in relationships?
I think it's irresponsibility of the person. Like, you don't understand your responsibility in that relationship. Like, a man can fail to complete or to understand what he has to do with a lady or his lady. Then a lady can be in a somehow just irresponsibility. You don't understand what the other partner wants from you or what you should do in that.
What are the words? Like what things in particular, or to be specific?
One should be protective and must provide.
Kwa hivyo anafaa kuwa amestunya na mistuli. Why do people cheat in
Ya, nadhani watu wana
Why, oh no, why would you cheat in a relationship? First of all, are you dating?
Yes.
Ama it's complicated.
People cheat because watu wanaingia kwa mahusiano wakiwa na inaitwaje, unakuwa na malengo mengi, unatarajia mengi kutoka kwa hiyo relationship yako. Once umeingia hapo, unapata ni tofauti kabisa, ni kinyume na matarajio yako, na hiyo ndio itafanya cheat.
Far coast. Why do people cheat in relationship?
Kwa maoni yangu, Mtu mmoja mwingine katika mahusiano wanaweza kuwa anadanganya mwenzake. Yaani unapata pale ambapo mwanamke anakuwa na mwanaume anakuwa na mpango wa kando ama ameenda nje ya mahusiano, kwa sababu kuna hizi taasubi. Yaani mwanaume ana malengo fulani, yani mimi kama dume lazima niwe na wanawake, yani haridhishwi na mume mmoja. Unaona?
Sema na joto jingi.
Ehe, joto likimpanda basi anaona ishi kwa na kiwewe, mimi kwa dume nataka wanawake wengine. Sasa unapata labda mpenzi wake amridhishi na hataki kuongea. Unapata kambe hakuna mawasiliano. Yaani hutaki kuzungumza, mwambie kama ni wa kike, mwambie baby, mimi unajua mimi ukifanya hivi na hivi huaga sipendelei. Lakini yeye kwa sababu hataki kuzungumza, wampata kwenda nje. Yaani kidogo kidogo unampata ko na mwingine. Sasa mambo kama hayafai, si vizuri. Yaani tunaumia lakini tunajikaza kwenye mapenzi, ndo maisha hayo.
Ndio maisha hayo. Una la kusema?
Kidogo maongezi yake dadetu hapa hivi ni kana kwamba yamenigusa kiasi cha kwamba ninasema kwamba taasubi zenyewe siku hizi ni kama za didimia kweli. Lakini hata hivyo kuna wale ambao wamejikita, yani mizizi imekita kwenye hizo taasubi.
Kama ni laana, mtu amelaaniwa tu, ni kama tu ni laana kutoka kwa jamii.
Ni kweli, kwa sababu utakuja ukute kwamba kuna yule ambaye ako pale na anasema kwamba kama katika Biblia kulikuwa na huyu alikuwa anaitwa Sulemani.
Sulemani yule alipigwa na mawe moja akalala taa.
Ndio huyo sasa. Amekuwa na wanaume na wanawake wengi. Amekuwa na wanawake 700. Sasa amekuwa na wale tunaita side chicks 300. Wote hao 700. Sababu tuseme ni 1000 kwa jumla. Lakini sababu kuu ya kuwa na wao wote ni gani? Utaona sasa wanaume wengi watakuwa na yale mafikra kwamba naweza nikawa na huyu, niwe na huyu mwingine, niwe na huyu mwingine, kwa sababu Sulemani pale katika Biblia alikuwa na wale 1000.
Haya. Sasa leo hii ukipata kwamba bwana wako ana cheat kwenye relationship, or that your man is cheating in a relationship, what action would you take?
In the first place, I think you should talk. Maybe you are the reason that made him go outside. Like for instance, men love peace. So uko hapo na visirani zako, he'll go and find that peace elsewhere. So at times you are the problem, you are the cause of why that other partner is cheating. So you talk fast and see the reason that made him cheat.
Oh, wewe unaweza fanya nini ukipata kwamba mwanaume wako anacheat kwenye relationship?
Okay, the first thing, as she has said, okay, we would talk, but I guess I can't trust him anymore. I'll just leave. Despite Yeah.
You leave. You leave. And
because I respect myself in the first place, despite that, okay, as we started the relationship, I guess the first thing we said there's trust. And we said we'll be communicating. So if he felt I've pushed him to that end, he can cheat. Why didn't he come and tell me, like, you have pushed me to that end? Until I come and you know, when he cheat, he will not come and tell me I cheated. It will not be the first time, so I'll go get him and then, hey, nitampata. So hata kuja aniambia amecheat. So itakuwa tu ni kisirani, naona tu amegeuka kwa nyumba. Baadaye ndio anakuja, kumbe ulikuwa una cheat.
Leo hii mwanamke wako kunradhi, akupate kwamba una cheat, akupate live kwamba una cheat, utafanya vipi?
Mimi? Hey, kwanza unashtuka kama kawaida. Alafu unaanza kulialia hapo.
Mwanaume utalia?
Lakini
mwanaume utalia?
Acha nikwambie. Like, lazima unyenyekee. Ashakupata, ndio ashakupata. Lazima manze uhumble to the ground, manze umwambie, baby manze hii imekuwa hivi, ni temptation. Simueleze shetani. Daima huwa tunalalamikia shetani, tunasema ni shetani. Alafu sasa unajua mwanamke akitaka anaweza kusamea juu. Sometimes unaweza osha jembe lakini huwezi osha shamba.
Unaweza osha jembe lakini huwezi osha shamba. Sasa huyu ni boy wako, umempata na cheat, aanze kulia, utachukulia vipi? Utamsamehea ama utafanya vipi?
Sasa yeye mwanaume analia nini?
Oh, mwanaume hatafai kuwa na macho ya kulia.
Ama tuseme hana hisia. Tuseme hana hisia. Anachukulia vile labda.
Aha, wewe ukipatikana una cheat leo utafanya vipi? Amekupata live.
Nakubali hiyo situation, nakubali nimecheat. Siwezi cheat na mtu ako below my wife. So in case wife anikatae, Naenda na mtu nimekuwa na cheat na yeye.
So utaenda na ule ulikuwa una cheat na yeye, wife akukatae?
Wife obvious alinipata kwa act. Akanikataa. Hata akinisamehe bado makosa kidogo atakuwa ananikataa. Ulikuwa unanicheat na mtu fulani fulani, siwezi kusamehe. Naenda tu na wewe mtu nimekuwa na cheat na yeye.
Wewe unaweza kubali kusamehea bwanako akicheat?
Hiyo ni tamaa, namsamea aje? Ni unafaa kujipea amani. You are looking for peace, yeah?
Wanaume ni wachache duniani.
I know that, but you can also stay alone because kama wamekucheat, hakuna mtu anakuanga perfect. Useme hivyo. But kama nimempata right handed, then
ile baridi itakupiga hii Narok. Unafikiri kwamba ukimsamehe mume wako kwa sababu amecheat, unafikiri bado mtaishi vile mlikuwa mnaishi hapo awali?
Ndio, nina uhakika tutaishi kama vile ambavyo tulianza. Unajua hutarajii kuwa katika mahusiano kila, alafu utarajie kila kitu kitaenda tu sawa. Yaani hizo ni changamoto za mapenzi. Na wacha niwaambie wadada wenzangu, ukikuwa kwenye mapenzi kudanganywa ni jambo la kawaida. Pambana na ng'ombe wako, mbuzi wako, pambana naye.
Wanasema pea fisi wako minofu wakae tu.
Kwa sababu unajua fisi hata kula nyasi, bado atakula nini? Nyama. Akikuacha wewe waendea mwingine, lakini si ati anamaanisha kuwa ati hakuridhishi, yani si ati hakupendi. Unajua wanaume wana tamaa, ndio. Na yani huu ni ugonjwa hautaitibika. Tukubaliane nao, yani tukubaliane nao.
Si tamaa, ni laana ama ni tamaa?
Mimi siwezi sema ni laana. Kama ni laana, waume mwajitakia wenyewe hii laana. Maanake ukimdanganya mpenzi wako, hiyo ni laana ya kwanza. Alafu siku hizi Mungu mkali, hii maski jamani, siku hizi huyu Mungu ni mkali. Yaani ukikosea hivi leo, wiki nyingine hivyo hivyo ndio anakupatia adhabu yako. Yaani wewe ukimdanganya mpenzi wako hivi sasa, unafikiria mpenzi wako akitoka pale nje ni wanaume wangapi wanamuona? Wengi, tena wengi sana kuliko wewe mmoja. Lakini ile heshima yake anaitunza, anajua mume wangu alifanya hivi, yaani mpenzi wangu alifanya hivi. Kwa hivyo dada zangu, msamehe, ng'ang'ana naye hivyo hivyo.
Okay. Wewe utamsamehe? Wewe utamsamehe?
Mimi nitamsamehe, but then it depends with the number of times. Juu nikose kumsamehe, nita move on mara ngapi? Niende huko mbele tena nitachitiwa. Tena huyo ni move on. How many times am I going to move on? Some things you just talk out, mjue. Na pia weakness ya wanaume ni making him feel guilty. You find him cheating and you don't ask. Hajui kitu unafikiria, ata change tu.
Ata change mwenyewe. Naona unakataa, naona unakataa.
Mwanaume ni mtu mzima, ni mtu mwenye ako na akili zake timamu. Huku mpata ati akiwa na nusu ya akili, ati umemsaidia mahali. So the moment umempata ati ana cheat, hakuna time atawahi cheat.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ati kuna half moon na kuna half akili.
Yeah, by the way kuna watu, kuna wanaume hubeba akili na bibi zao. Lakini hiyo ni kuamini tu. Huyo mtu unipata na akili zake. So kama umempata akicheat, hiyo itaendelea tu, na hiyo ni maisha yake. Hiyo ni mentality yake ya kucheat.
Hawa watu wa dera wameongea sana. Hawa watu wa dera wameongea sana. Hebu tusikie wanaume wanasema vipi. Watu wa dera wameongea sana. Hebu tusikie wanaume wanasema
Kidogo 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 ni kana kwamba mnaegemea upande wa wanaume sana. Lakini kwa upande wa kina dada amuegemei sijui namna gani.
Kwa sababu
Lakini mnapaswa kujua kwamba sisi tukishaingia pale kwenye uhusiano, it's my responsibility, it is your responsibility, it is our responsibility to ensure that our relationship grows. It is not a man's relationship. It's not that I'm supposed to be doing this, you're supposed to be doing this. No, it is all about a teamwork, if I may call it. We too.
Sauti ya mwanaume wa mwisho kabla tujaendelea.
Nadhani tunapoingia kwa mahusiano, ikishindikana ni vizuri turudi kwa meza, tuachane kwa amani, unaona?
Meza gani?
Meza kuu.
Badala ya kucheat, watch break mwenzako, mrudi kwa table, useme wenyewe tulipokuja kwa haya mahusiano tulikuwa tunalenga kitu fulani fulani fulani, na kufikia sasa hatuoni matokeo yoyote.
Hakuna.
Kwa hivyo tuachane mdogo mdogo.
Tuachane.
Kwa hivyo wachane, lakini ya mwisho.
Lakini Mkiwa na ile obsession, unajua kama mwanaume kuna wanaume wanajua kupenda sana. Unaweza penda mwanamke ukuwe obsessed sana, ukuwe like huyu dem.
Hivi kwamba ushaikuwa obsessed na mtu?
Hey, kawaida bro.
Hey, yani asipokula ukuli.
Si hivyo, si hali.
Akiumwa na mbu uniona hisi uchungu.
Si hivyo, like ni ile hali ya huyu mtu ametawala ni thoughts zako sana. Huyu mtu ulikuwa umempenda kabisa kabisa. Inakuwa hadi hiyo ku move on. Manze unajaribu unashindwa, bado unajua pia, acha nikwambie kiasi. Kabla umpate kuna mechi ulikuwa umepiga mahali ikaenda through poa, ikakuwa ni hat trick. Hat trick umefikisha mwanamke kilele. Unajua kuna kitu kimoja
Ngoja, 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 ngoja. Umefikisha mwanamke wapi?
Kilele. Alafu unajua
Hiyo ndo kwa kizungu tuseme ni climax.
Yeah.
Sasa unajua kuna kitu kimoja hawa dada watuambii. Mwanaume amekufikisha kilele na mwanaume anakupea pesa bado, hata kama utakuona huyu mwanaume akona pesa utamdanganya na yule mwanaume anakufikisha kilele. Hawa dada.
Haya, asante sana. That is the end of our part 1. We are coming back live on our part 2 of our discussion. Remember, this is the Youth Talk. I'm yours, Frank Oduor. This is the Mara Eye.
Wagathoni. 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 Ni nini unaangalia na tuko kazini bwana?
Sina watch Viusasa.
Viusasa ni nini?
Kwenye Viusasa kuna sport, break news na vitu zangu mingi sana.
Na hii masiku yote hujaniambia nifungue Viusasa.
Viusasa inakuletea burudani kamili kwa shilingi 10 tu kila siku. Sasa unaweza kudownload video na utazame baadaye ukiwa offline. Viusasa, Kenya's finest in the palm of your hand. Ni 10 bob tu.
Welcome back. This is the Mara Eye and this is the Youth Talk. I'm yours, Frank Oduor, and on the panel today, after our part 1, we have our visitors whom we had introduced. And now before we continue, there are a lot of feedbacks that we are getting from our social media platforms that we'll be going through to see whatever people are saying. One we have here, Martin Mwaniki. He's saying that I think people cheat in a relationship where they did not have a mutual agreement in their motive. For instance, maybe the guy's motive is to have sexual benefits, but the lady's motive ni kujinauo. That's wakiindulge kwa that relationship, there will be two parts on it. I mean, the couple should have same goals as they start. Joy from Get D. Because they want variety, like to explore styles that their partners are not into. Anacheka hapo. And then maybe because of anger and they want to revenge. Dahir Ryan from Namanga is she's saying that when you don't get everything you want in your current relationship, and sometimes you notice withdrawal symptoms from your partner and you are not sure anymore. Insecurities, anamalizia hivyo. What do you have to say about that?
Am I supporting the point of
Is there a point you are agreeing with? Mwingine hapa anaongelea mambo na insecurities, mwingine anaongelea mambo na styles.
Yeah, insecurity is like you are dating a person who you don't trust. Maybe one day or the other anaweza kukuacha. So unaona, "Ai, acha tu nimweke na huyu mwingine na huyu mwingine, by the time ataniacha sitakuwa hurt." So that's point of insecurity is right.
So you would date two people because of insecurity?
But they may be date for insecurity because yes, watu wanaweza kuwa
Wewe ni hatari. Ogopa. Ogopa.
Mi naweza sema hivi, kitu inaleta watu kwa relationship inakwanga kitu moja, that is conjugal.
Sema packaging, packaging, packaging.
Sekete.
Sekete.
Hiyo ndio kitu inaleta watu kwa relationship. Hata ukuje eti sijui nataka mtu amesoma aje, unataka mtu ako vipi, lakini
hata babu wa PhD 7 anataka hiyo kitu.
Ukirudi wapi wapi, bado hiyo ndio kitu inaweka kwa relationship. Ukuwe na mtu ako na mapesa aje, akuwe na nini, mwisho wa siku without sex mtaachana. Mwanamke hivyo, usipomtosheleza kingono atakuacha, atafute msee wa mjengo huko.
Anamfikisha cloud 9. Maoni yako?
I want to disagree with all of them. I believe in talking. Where is this insecurity coming from? If you're feeling insecure because the guy or the lady is not communicating, you can talk to him.
Mwambie you don't feel the communication, you don't feel the vibe anymore. Then story na styles, ama sijui ameitaje. You are in a relationship to help each other grow. You are growing. Definitely pia ukianza ku grow, you didn't just zaliwa ukitembea and whatever. So at least teach your partner. If you are good in this style and he doesn't know or she doesn't know, teach her or teach him.
There is a very important issue here where people cheat with their exes. As in, ameka contact ya ex wake bado kwa simu, anasema kwamba kukuwa na namba ya ex wako ni kama kuwa na nini, sugar cane plantation karibu na nyumba yako. Eh? Siku moja utakuja tu kula hiyo miwa. Unasemaje?
Hiyo ni ukweli,
Kwa hivyo you would have your ex as a backup.
si backup. Kama nini vile mli have sex ili ikajipa like ikakuwa tamu. Hadi mkae aje, hadi mkae aje. Tuseme tu, by the way tuongeange ukweli. Huwezi tuseme nimefikisha dem kilele. Hata akikaje tutakuja tufute namba ndio, lakini siku yenye tutapatana mauano. Hapo hapo tu tunatafuta place tunaenda.
Mhesh,
Hey, Jesus Christ, I'm worried.
son of a carpenter.
I'm surprised and worried of these talks. Okay, kuna mtu amesema hapa about revenge. Na ndivyo nilisema when you ulikuwa umetrust huyu mtu, ameenda amecheat. So at one point si umemsamehe, umeenda umerudi ukampata ana cheat tena. What will you do? Na mshaongea, mmeketi mmeongea, pastor amekuja mkaongea. Mkaita bishop akakuja mkaongea, then what next?
Si mwingine alale kwa kitanda, mwingine chini.
Mta revenge tu, unaenda unasema hata mimi wacha nisikie chenye naendanga kusikia, but you are hurting yourself more and more. If ulitoka ile time yenye uliona alicheat, ungekuwa in that. Sasa utajihurt one, your dignity itaenda chini, utakuwa unajifeel I'm not worth a woman, I'm not worth a man, and then utakuwa una feel like I did it for him, not for myself. So me revenge.
Kuna mwingine hapa anaitwa Jennifer from Masai Mara, anasema kwamba selfishness na kutokuwa satisfied. Mwingine anaitwa Sir Vincent Dirono anasema kwamba inadequate finance. Hivi kwamba leo mume wako asipokutosheleza na pesa ama mpenzi wako asipokutosheleza na pesa utacheat?
Sitajaribu kwa sababu katika mahusiano mimi sijaenda pale kutafuta ajira. Mahusiano si ajira. Mahusiano ni mahaba. Yaani mko na malengo. Mi si ati usiponipatia pesa nitaenda kwa mume mwingine anipatie pesa. Kwa taarifa yenu, kama hanipi pesa ya kusuka, anajua kuwa inafaa asuke, lakini sina pesa. Mimi kama mwanamke napenda sana kujitegemea. Unajua siku hizi hakuna mwanaume atataka hello baby nitumie pesa. Unamchokesha mwanaume wa watu, mwache ajijenge. Akishajijenga ndio mwajijenga nyote.
Eti hello baby, chumvi imeisha kwa nyumba. Hivi
Lakini kuna hao wenye wataki tuende kazini. Mtu amekuleta nyumba najua ulifanya degree, lakini ako zile that's what I'm talking about. Where did you start your relationship? How did it start? Huyo mtu kuna majina zinapitanga tu kwa mdomo ya watu mkiwa umeketi hivi. Mimi nikioa sitaki bibi yangu afanyange hivi. Umejipeleka hapo ukijuanga alishasema hivyo. So ujue ukipata mtoto atasema ukae kwa nyumba nitakulisha. Ni nini sina?
money.
Nina mtoto, ninasoma, si ndio? Kwa hivyo mwanaume hizi niambia nilalie karatasi zangu mvunguni yeye atoke akatafute. Alisema nani? Kama hayo ndio malengo yako, mbona ninge kwa hayo mahusiano mwanzo? Mahusiano ni kujengana. Kama nina kisomo, nina karatasi zangu, niache niende nitafute. Ning'ang'ane kama mama.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli kweli. Do you support kwamba kwa relationship kwamba money or no money in a relationship, awe anakupea pesa awe asikupe pesa?
So kama uko nayo ukinipatia ni sawa, kama hauna tutaishi hivyo.
Wewe unaonaje?
Ni hivyo, kama ana pesa mtaangalia venye.
Ebu tuseme ukweli, tuseme ukweli, tuseme ukweli, tuseme ukweli.
Sema ukweli. Bwana, sema ukweli.
Eh? Ati mara siwezi date mtu ana pesa.
You see?
Hapana, unajua wameshasema hapo, ukiingia katika mahusiano angalia unaingia katika mahusiano na nani? Unataka pesa, tafuta mwenye pesa. Ukitaka mapenzi, angalia mwenye mapenzi, uingie kwenye mahusiano.
Wengine husema tutaomoka polepole pamoja. Sasa utatafuta mwenye pesa aje mapema.
Hapana, tutaanza naye kwa sababu huyu ni mtu mwenye nimemuelewa. Unafaa kumuelewa mtu, muelewe, mwanze pale chini mkisonga. Kama unataka mwenye pesa, tafuta mwenye pesa.
Ndio.
Ndio.
I wish hawa madada vile wanasema hivi wangekuwa wanafanya hivyo hivyo huko wakiongea na wasichana wao wale wengine.
Kwa ground vitu ni different.
Hawa
You know, Ni vizuri tuongee ukweli. Cheating, it is something that is inside us.
Inside who? You.
Inside every human being.
So ngoja, ngoja, ngoja. Subiri, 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 subiri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kila mtu anachiti.
Everybody does. This is a
We lazima we ni expert.
No. But again, you come to understand now, why am I saying it is something that is in everybody? You know, in this one, when once we get into a relationship, it is all about neutralizing this. And why are you going to neutralize this cheating, even may call it spiritual or whatever? First, we say that you have the reason as to why you're getting into this relationship, right? Let me see, you get there maybe with an aim of maybe that money, as some of us are saying, maybe because of love, maybe because of maybe people might find you are there saying that this one may end up to a good family, marriage, or whatever, right?
Make it brief.
But now you come to understand. Now, once you get into this relationship, why have you gotten into it? You come to understand now again that looking for a soulmate, looking for a soulmate. Once you get a soulmate, it is something that if you think of cheating, you think of cheating, you have that fear, like, why should I do this to my love or to my beloved? Why should I do this to my beloved? Like, you're fearful of doing this because once we say that somebody, when somebody asks you, why you love me?
Okay.
Like, as to me, I can say, I love you and just as I love myself. Because once...
Okay, tutarudi kwako, tutarudi kwako. Turudi kwa maoni ya wanaotufuatilia. Mercy from Sega anasema kwamba unfaithfulness from one of the partner. Jay from Nairobi anasema doshi ni muhimu. Roma Wananyuki mwisho wa reli anasema my friend, no cheating. Withdraw your statement and respect the wahenga for saying kizuri kula na mwenzako. Literature reminds us of Remember Well Tracts by Margaret Ogola. A woman, to be specific, is the center post of a man's house or home. That's why she went ahead to say that for a thatched house to stand, not only one post or pole is needed. Opening for a man to extend his marital affair outside the house of his Mikai. Mikai is the first wife. Therefore, having marital affairs out of marriage should not be termed as cheating, but rather to respect the societal principles of sharing and inclusivity. That's my opinion, sir.
No.
Umeshtuka. Umeshtuka. Una support venye anasema?
Na support.
Una support?
Yes.
With how many stones?
12.
Hey. Unaonaje?
Okay, according to me, I don't know. Hata nimeshtuka kwanza, lakini nafikiria what is best? Cheating ama kuwe na bibi wa pili, nijuange kwa bibi wa pili.
Kwa hivyo leo utakuwa comfortable kujua kwamba mnadetiwa watu wawili.
Nimpigiange simu. Much comfortable kuliko nijuange ameniambia ameenda Mombasa job. Yes wangu ako na slip.
Ako Kisumu, anakula samaki.
Ako na slay queen Mombasa, Kisumu akienda next time yule mwenye alikuwa na yeye Mombasa si ako na yeye huko. Ili nijuange huyo, sitataka kumjua sana lakini najua ako tu.
Would you be comfortable being in a relationship where you are two?
No, I don't share my guy. Why should I share? If
So you want yours alone. Unajua wanaume ni wachache duniani. Like
no, but hakuna. But if for instance I'm the first one, inamaanisha kuna kitu sikumpea na huyu mwingine ako nayo. So you just go to that.
kuna kitu hukumpea, kuna kitu hukumpea ama umpeangi vizuri.
So, ni sawa, kama sikupeangi vizuri niache, kuna mwenye atafeel nampea vizuri. You just go to that second person.
Utabaki kwa baridi ati ya kuache.
Yeah.
Wacha tuone maoni ya wengine hapa. Shangwe kutoka Tanzania anasema kwamba watu huchepuka kwa sababu mbalimbali. Kuchepuka ni kuchiti, anasema hivyo ni kwa Kiswahili. Lengo la kwanza la mahusiano. Je, mnahusiana kwa lengo lipi? Kuna baadhi ya watu wao ambao mahusiano yao ni kitandani tu. Watu wana mahitaji mbalimbali, sio maisha ya kitandani tu. Sisi ni binadamu na tunabadilika kila siku. Itafika wakati utaona unahitaji wa zaidi ya kile unachopata kitandani tu, na hapo ndio mtu anatafuta mwelekeo mwingine. Sababu ya pili anasema kwamba sababu nyingine ni tamaa au kutoridhika. Mtu anashindwa kutosheleza na anachokipata kwa mwenzi wake, labda tamaa ya mali au pia ya kimwili. Alafu ya tatu anasema kwamba tabia.
Kuna watu wana tabia mbovu ambazo kwa kweli kwenye jamii haziwezi kuvumilika. Kwa mfano, mwanaume mwenye mdomo, mwanamke kunradhi, mwenye mdomo ni sumu kwenye ndoa yake. Akiambiwa kitu tu na mumewe tayari ameshauchonga mdomo. Yaani mpaka unashangaa kwani unakosea wapi? Anakosea wapi? Haya, upande wa wanaume nao, wale wanaopenda kulelewa, hii tabia inachosha. Wanaume mko kwenye kuhudumia familia. Sasa kama utafanyiwa kila kitu watu watachoka, ndo mwanzo wa mwanamke kuchepuka ama kuchiti.
Hiyo maoni ni tamu na ni ya ukweli, sababu kila kitu it's based on tamaa. Kama mwanaume atosheleki kwa one thing or the other, then ataendelea kucheat. Ni hivyo ndivyo pia mwanamke ako. Kama pia hata kuwa satisfied na what the aim of the relationship is all about, then she
Okay, niulize hivi, leo hii mwanaume wako asipokupea doshi vizuri utachiti?
Kuongea ukweli, kwanza mfanyakazi yako, si ndio?
Kuna vijana wa mikono.
Mfanyakazi yako, tuongee ukweli. Okay, the power of a man, we have different pieces that a man should accomplish. One is to provide, to protect, and several others. So kama
Satisfy.
yes, satisfying. But providing is providing everything.
Okay.
So he should be there. If he can't provide what I need, okay, it always feel like emptiness. Kuna emptiness inabaki. So if someone else comes, fills the gap, the vacuum, definitely.
Leo usipopewa doshi vizuri utachiti?
Nitachiti vizuri sana kwa sababu siwezi ishi na mwanaume mwenye hawezi niridhisha mwanaume bwege, mwanaume gumegume, siwezi ishi na mwanaume kama huyo.
Sema mwanaume bwege.
Lazima, hiyo ni lazima. Umejua watu wengi sana wanakujanga kwa mahusiano mengi. Hiyo ni lazima. Lakini siwezi kaa na mtu ule hawezi, tunaishi aje?
Hebu dada yangu hapo, leo hivi mwanaume wako asipokutosheleza vizuri, yani asipokupea bazu wako asipokupea doshi vizuri utachiti?
Kusema ukweli, kwanza hilo ndo jambo la kwanza linachangia. Unaona?
Itakuchangia wewe.
Kwa sababu kama huridhishwi, na unajua mahusiano kama vile ambavyo kakangu amesema, mahusiano ni hicho kitendo cha ndoa. Kama haniridhishi, mbona nisiende nje? Mbona mtu mwingine asikuja akaniridhisha? Kwa sababu iwapo mimi aniridhishi, inamaanisha kuna mtu anamridhisha. Kwa hivyo mimi nitaenda pale ambapo naridhishwa, nitadanganya. Haki ya
Unaonaje?
Mimi juu hii ni kitu haiwezi change, I will just pack and go. There is no point of mimi ni kucheat. Unajua hakuna kitu mbaya kama making someone lose their trust in love. So I should not be the reason why you're losing.
Mimi nauliza hivi, mbona msikae chini na muongee kwamba tutatue masuala haya? Lakini hata hivyo, mbona tu tunaongelea kwamba wanaume hawatoshelezi wanawake? Je, pia kunao wanawake ambao hawatoshelezi wanaume? Na je, kama bibi wako hakutoshelezi, utachiti wewe kama mwanaume? Maoni yako ni gani?
Hey, hiyo ni ukweli. Kuna wanawake wanakulazia tu manze. Hiyo inakuwa ni wewe, kazi yako ni wewe tu.
Yaani amekufa kama mende.
Bana anajilaza hivi bana. Manze nini akupei nini?
Ukimaliza ni
Like kuna ile tanteki aleti nini? Kuna vile manze anajilaza tu, ni wewe unafanya kazi peke yako. Lima shamba ukichoka
Yani hana non-verbal cues kwenye kitanda.
hana, totally hana, ako chini, game iko down manze, iko kwa ground. Sasa inafikaga mahali una siku ya kwanza ya pili manze, huyu mtu a change, unamuonyesha tuseme ka movie fulani tu, hizi ma series tu manze, unaona bado huyu tu bana ni
Inazidi naenda
Sawa sawa. Wewe unafikiri kwamba wanawake pia wako na tatizo na ungechiti kama mwanamke wako ako na tatizo kama hilo?
kwamba kwanza kabisa italingana ni why is she not able? It depends, because wakati mwingine uende ukawa maybe ana tatizo, ana nguvu za kike.
Ai, mimi sijaona mganga anatangaza kwamba kuna mwanamke ana nguvu za kike.
Kunazo nguvu ziko, kuna wale ambao hawana,
Hapana, si wakule tu mkombero.
kuna wale ambao hawana. Wakati mwingine vile vile uende ikawa maybe ni tatizo la, uende ikawa wakati mwingine umeenda kujipeleka kwake maybe akiwa wakati wa hedhi, ushaona, wakati ule aweza akakutoshelesha, unaona. Alafu wakati mwingine unaona sasa sisi kama wanaume sasa Ikifika wakati ule na ulikuwa kwenye hisia zile za kushiriki ngono tuseme na mpenziwe, unajua kawaida tu utajiepusha tu, utajiepusha, unajileta juu mpaka unafika kileleni hivi kwamba unaweza ukatoka nje ya ndoa.
Sawa sawa. Okumu, unaonaje? Kuna wanawake wana shida hivi kwamba wao pia wanakosa zile nguvu za kike, na kama ni hivyo basi waganga wetu wanafaa kuanza kutangaza pia kwamba wanatibu wanawake wenye wana tatizo hilo, kwa sababu mimi naona kwenye mabango mengi wanatangaza tu nguvu za kiume ndo wanatibu.
Pia wanawake wana shida. So kama ni mimi, mwanamke wangu ana shida, kitu nitafanya, nitamwambia, nitampromote, nitampa cheo, nitamwambia yenyewe mimi hapa imeshindikana, nataka nikupandishe cheo. Kama wewe ni mke wa Okumu, nataka uitwe mke mkubwa wa Okumu. Nakupromote. Sasa nakuletea mke namba 2.
Mbili.
So nakupandisha cheo. Ukikubaliana nayo sawa.
We mjinga, mpe cheo.
Ukikataa,
Ikikataa ni hivyo.
Kuna shida.
Kuna shida.
Mwanamke anaweza kuwa ana hiyo hamu ya mapenzi na interest, ana hiyo interest na mpenziwe sababu maybe ampendi.
Na mbona
Yeah.
Unamwita mwanamke na tena mpendi?
Yes. Kuna wanaume wenye wanapenda sana kukuprovidea everything that you need. Na kuna ule na huyu mtu mpendi. Na kuna huyu mtu mwenye unapenda kabisa kabisa na moyo wako wote. Maybe hakupendi ama anakupenda na mko pamoja. So unaona huyu mwenye haupendi kabisa kabisa lakini anakupromotea kila kitu. Unajua akikuprovidea kila kitu anahitaji mfanye mapenzi. Nipe nikupe. Huyo mtu utawahi kuwa na hisia zake.
Labda kabla hatujamaliza tuweze kupata tu maoni ya kila mtu. Nitauliza swali tu na kila mtu ataweza kujibu na neno moja au mawili. Je, huwa unamnunulia mpenzi wako zawadi ama do you buy your partner gift?
Yes, I do, especially on his birthday, which is 6th January.
Only birthday, lakini pia tunafaa kuongea na wanawake tuambie socks si gift za kipekee kwenye.
Lazima nimnunulie gift kila time najifeel tu mfuko wangu iko sawa, kila mwezi lazima.
like kila time, Huyu ni birthday, huyu ni kila mwezi. Wewe?
Si wakati wote, kwa maana kama sina hela nitamnunulia kutoka wapi?
Siuende mjengo kama wanaume wenzako.
Hivi basi anapaswa kuelewa kama basi sina pesa, sijamnunulia zawadi na anaona yenyewe sina pesa, kisha yeye aende, hakuna mapenzi pale.
Akinuna,
akinuna, anune.
Wewe ushainunulia partner wako zawadi ama gift?
Yeah, my love language is gift. So
do you do how frequently do you do it?
So long as nipate kitu inanibamba na naona anaweza like.
Bora si socks. Do you buy your partner gift?
Yes.
When was the last time? How frequently do you do it?
Like every month.
Every month.
Yeah.
Kama mshahara.
No, I don't.
She doesn't. Yeah. Do you buy your partner gift?
Mapenzi hayajengwi kwa gifts.
Yanajengwa na mawe.
Good.
Cement.
Oh. Do you buy your partner gift?
Kusema ukweli, yani waga tu nafikiria kama ninunue ama nisinunue, lakini huu mwaka zawadi ambayo nimempa hata anajua ni zaidi ya zawadi.
Oh. Ile zawadi nyingine. Lakini tuseme hivi kwamba hiyo zawadi ambayo unampa ndo ule mwenye anataka kucheat na yeye pia atampa. Sasa unaona you are useless hapo hivyo. Naam. Point yako ya mwisho.
So you see, if you understand someone's love language, kama yangu ni gift na wewe yako ni physical touch, nita expect unishikeshike. I don't expect you to buy me gift.
Yani akusisimue. Achukue aweke. Wow. Sawa sawa. Kabla tujamaliza tuweze kupata neno la mwisho la kila mtu. Sekunde moja tu. Kama umeenda zaidi ya sekunde moja nitakukata.
Neno la mwisho ni ati hata sijui mbona tunaongea kuhusu relationship.
Sawa sawa. Neno la mwisho.
Neno la mwisho, mapenzi ni tamu ukiwa na mtu mnaelewana.
Neno la mwisho kwa maneno matatu.
Understand your soulmate.
Neno la mwisho.
Communication is key.
Neno la mwisho.
Mpende.
Sawa.
Love and trust your partner.
Ya mwisho.
Wa muhimu.
Anasema wa muhimu. Chukua, utie kitu, weka. Wa. Sawa, neno la mwisho.
Men, you should just value that woman who loves you.
Value.
Yeah.
Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji wetu. Hii ni The Mara Eye, nimekuwa wako Frank Oduor katika makala ya The Youth Talk. Asanteni. Kumbuka kwamba Video hii utaipata katika mtandao wetu wa Facebook wa The Mara Eye ama kwenye mitandao zetu za kijamii za Facebook, Instagram na Twitter.